Poultry farming remains to be a common practice among many Kenyan households, either for commercial benefit or for dietary needs. But what are some of the challenges experienced by poultry farmer and what are the possible solutions? Well, on today's episode of Youth in Agriculture, we are coming to you from Laikipia County in Ngobit Ward. Mother, habari ya leo? Asante sana kutukaribisha kwako. Well, this is Mother Mureithi, and she's a poultry farmer, and she's integrated technology in raising her birds. And she will be telling us how these technologies have helped her improve on her production and what she hopes to do with more technology, right? This is Youth in Agriculture. Stay with us.
Jina ni Martha Mureithi, hapa ni Ngobit Ward, Laikipia, mko karibu. Kuzaliwa nimezaliwa Nyeri, alafu sasa ndio nikaolewa Laikipia, na hapa ndio home. Kusoma nilisomea Karatina, nikasomea business and management. Lakini nikaamua hata kama ninafanya biashara zingine bado naendelea na ukulima wa kuku. So nikianza nilianza na kuku wale wa kawaida wa kienyeji, but sasa niko na improved kienyeji.
Ulianza ukulima wa kuku mwaka gani?
Nilianza 2012, ndio nikaanza na capital allowed ya 5K, ndio nilikuwa na wakuku wachache, nikaenda hivi nikiongeza, alafu nikaonelea sio kuku tu, nikakuwa na ukulima wa goose. Goose nao nimekuwa na wengi, lakini sasa umepata nimeuza nimebakisha wawili hapa. Although goose iko na bei pesa mingi kuliko kuku wa kienyeji. Huwa na deal na vifaranga, maybe ikifikisha mwezi moja, hapo ndio naona iko na pesa mingi kuliko kulea kuku mpaka itage. So sana sana na deal na vifaranga, kimaliza 1 month nauza. Sasa vifaranga ikiwa one day nauzaga na 100. Ikifikisha, kuna wenye wanataka hata ya 2 weeks. 2 weeks tunauza na 200. Ikifikisha 1 month tunauza 300. So ukilinganisha na kuuza kuku mzima maybe ya 5 month unauza na 500. Saa ukiuza vifaranga na mwezi moja itakuwa imekugharamia sana chakula. So na prefer kuuza vifaranga. Alafu wenye huwa nauza kwa kama simu, narusha kwa status, kuna Facebook. Sasa watu wakiona ndio sasa wanakuja wananunua. Tena niko na wakulima wako area, wako kwa groups, wameshanijua. So huwa na nikiweka kwa hatchery na kuaga tu na order. Maybe kuna wenye wanataka 1 month na lea mpaka inafika 1 month. Kuna wenye wanataka 1 day old bado wanapata. Sana sana watu hapa wanapendelea dual purpose yenye unaweza kuwa ya mayai na still unaweza kuwa ya nyama. Although kuna mwenye hata anasema anataka maybe jogoo tupu. Sasa huyo anauza ya nyama peke yake. So inategemea, lakini most of them wanataka dual purpose. Inaweza kuwa nyama na inaweza toa mayai. Sasa goose, sasa hadi nataka watage mayai ndio sasa niongeze. Although hata nitaongeza juu tunaenda tukichange breed, isikuwe ni moja tu inajirudia. So zenye nitaongeza nitatoa farm nyingine. Yeah.
Hebu tueleze kuhusu parent stock kwa sababu ndio ina determine quality ya vifaranga ambao utahatch. Parent stock yako ni aina gani na mbona unaipendelea?
Yangu inakuwa improved kienyeji. Yenye sasa nikitoa mayai, kuku wenye nitawauza vifaranga, kimaliza maybe 5 months atakuwa ameanza kutaga, kama ni nyama atakuwa amepata, atakuwa anauzwa kwa ya nyama.
Pengine hebu tuambie benefits za improved kienyeji na kuku wengine.
Improved kienyeji kama saa hii ukiuza kama hii kienyeji ingine maybe ikiwa ya kutaga maybe 1 year itakuwa imetega 150 eggs, lakini improved itakuwa imetega maybe 280, around 280. So improved kienyeji inakuwa na advantage kwa mayai. Tena ukilinganisha kama ni ya nyama, hii ya kienyeji maybe utaenda even 8 months kama haijafikisha maybe 2 kilos. Lakini hii improved around 5 months inaweza kuwa ya nyama ama inaanza kutaga mayai.
Na inakaa kwa muda gani ndio sasa uidispose kama nyama?
Maybe 2 years ndio sasa tunaifanya ikuwe nyama.
Poultry farming remains to be a common practice among many Kenyan homes, either for dietary needs or commercial benefits. But what are some of the challenges experienced by poultry farmers and what are the possible interventions?
Challenge yenye tuko nayo sahi ni high cost ya feeds. Sasa venye high cost imekuwa ya feeds, venye tunajaribu sasa ni kufanya feed formulation. Naenda nanunua hizo bidhaa zote najitengenezea, so inakuwa cheaper.
Hebu nieleze kuhusu formulation. Wewe unafanyaje formulation? Juu kuna wakulima wengine wanafanya formulation, kuku zao wanakufa, kuku zao zinakuwa haziko productive, kama ni mayai hawatagi kila siku venye wanafaa, kama ni ya nyama weight yake haikui nzuri. Hebu tueleze wewe unatumia nini na nini?
Saa hii kuna formula huwa tunatumia kama unataka kutengeneza ya, kuna hii ya chick, kuna ya yenye inataga na kuna growers. So ina depend ni gani unatumia. So kuna hizo nini, kama kuna hizi soya, kuna sunflowers, kuna nini kadhaa huwa zenye huwa tunatumia. Yeah.
Na wewe unatoa wapi hizo raw material?
Those materials sana sana saa hii kuna mwenye huwa tunatuma, kwa saa hii ziko bei juu, kuna mwenye huwa anaenda Uganda. Kitambo watu walikuwa wanategemea kuku labda mpaka itage ilalie mayai na take 21 days na maybe itatoa 20 au 10 nini chicks. Sasa mi venye nafanya ni kutumia incubators. Incubator kama yangu yenye iko saa hii ni around 300 300x. So unaona badala ya kuku alalie unatumia hiyo, so inakuwa advantage kuliko mwenye anatumia kuku ilalie. Yeah. Haya, other thing ni hii magonjwa. Kitambo watu hawakuwa wanajua mambo ya vaccine, so hiyo tena tunaitumia kama technology ku vaccine kutoka chick ikuwe 1 day old, tunafanya vaccination, tunaendelea hivyo. Kuna yenye tunafanya after 2 weeks, kutoka hapo 1 month, alafu kuna yenye tunarudia ya Newcastle after 3 months, after 3 months. So vaccination ninaona inanisaidia juu kuku wangu hakuna hawakufi. Maybe unaweza ona kijiji mzima watu wamesema imekufa juu ya hizo nini Newcastle, lakini hapa haiwezi kufa juu ya hiyo.
Applications zingine unatumia za simu ni gani?
Application yenye natumia ni maybe WhatsApp business. Kuna hii status, ukiweka kwa status watu wanaona. Kuna Facebook, ukirusha kwa Facebook unaona hiyo unatumia worldwide. Hata mtu mwenye hayuko local areas bado ataona. Akiona nini unafanya, maybe anabook mpaka hizo shika akiwa mbali. Tuseme ndio ukue kwa biashara kabisa, unless ukuwe na more than 300 chick ndio utakuwa kwa biashara. Cause venye uko na dogo ndio zinakula sana na bei. Yani una take more time, venye unaweza take more time ya maybe 50 ndio uta take time ya 300. Chakula yenye watakula ukilinganisha, maybe utakuwa ukiwa kuwa na mob ndio sasa utakuwa kwa biashara. Maybe sasa kununua, ukiona kifaranga ukinibuy ya one day old, so unaona hiyo ni 100. Chakula yenye itakula kitambo ifike ya kuuza itakuwa imetumia around maybe 350 kuku moja.
Kuku moja.
So ukilinganisha ukiwa na kuku wengi ndio utakuwa umecut short cost. Ukiuza kuku utauza maybe 500, 700 kan jogoo. Yeah.
So
So kuna profit allowed kuku moja nafaa na kupatia allowed 300. Yeah. So unaona ukiwa na kama 300 times 300, unaona sasa hapo kuna pesa. Alafu about hapo kwa technology kuna hawa Equity pamoja na county government walikuja na hizo apps.
Tofauti tofauti, lakini yenye sasa na sana natumia ni hii inaitwa Laikipia Gaps. Hiyo ukienda utapata valuation mingi, so una select kama wewe ni wa kuku, unaweza select kuku. Unasoma about diseases iko hapo, housing management iko hapo, kila kitu iko hapo. So hata feed formulation unaweza tu pata hapo. So kama sisi wakulima imetusaidia sana cause maybe kuna vitu zingine hatujui, lakini ukienda hapo unapata more unakuwa na more, unajua more than yeah.
Unapata more information hapo.
So imetusaidia sana sisi kama wakulima.
Unatarajia kuenda mpaka wapi? Vision yako ni gani na poultry farming?
Mimi kwa ukulima wa kuku nimesaidika sana juu kwanza kama kuku ni chakula obvious. Si lazima niende kwa soko kununua nyama, nachukua tu hapa. Kama ni mayai tunakula hapa. So kwa food security sasa hapo tuko sawa. Nimefanya mambo mingi, hata ukiangalia pale kuna kanyumba, iko na mchango ya kuku hapa, kazi tukiuza tunasaidiana na mzee. Kuna kitu imetoka kwa kuku tunaongeza pale, tunapata maybe hata hiyo kanyumba mzuri. Na mimi vision yangu kama miaka 5 inakuja, nataka kulea about 500. Nataka ikuwe demo farm. Watu wanatoka mbali wanakuja kusoma hapa.